Tulikuwa na kisa cha moto tarehe 9 hapa St. Peters Mumias Boys Secondary School, whereby tulikuwa na vijana ambaye baada ya kula jioni wawili waliweza kupatikana na CCTV wakiwa wakifanya hicho kitendo, na kwa sasa tuko na wao kwa polisi tukiwahoji ndio waweze kutueleza zaidi kwa nini walifanya kitendo hicho. DCI wanaendelea kuchunguza ili waweze kupata kiini cha hicho maneno ya kuchoma dormitory. Makosa kimetendeka na mpaka tutachukua hatua ya kisheria. Hawa ni form 4, kidato cha 4.
So I want to appeal to you that if you know the perpetrators of this heinous offense, please, just in confidence, share with the school. Because my fear is that if you don't report them, they are likely to go to another dormitory.
Thorough investigation will be carried out, and whoever is involved, arson case, let him be handed over to the police because you are mature enough. Let him face the full force of the law. Let him go to court. So, are you ready to reveal the culprit? Are you ready? We want to protect you. Imagine if you're in the dormitory and it's burning at night and you are asleep. We'll be talking of another case. It will be a disaster. You'll not be smiling at me here. All of you will be facing the grave.
So tunawasihi sana watoto wajitayarishe hata kwa mambo ya masomo, kwa sababu haya ndio wanasema kwamba vile mtihani inakuja hawakuwa wanataka kufanya mtihani, na pia wanasema kwamba walikatazwa kuwa na ile entertainment shuleni, ndio wanaona kwamba wana react kwamba wangependa kuwa principal awapatie nafasi wao wakipata hiyo entertainment yenye ilikuwa inaendelea before mbeleni. Kwa wazazi pia tunawahimiza waongee na watoto wao, kwa sababu kulea mtoto pia sio tu kwa shule peke yake. Inakaa kama tukiwa na mawe tatu ya jiko, kuna mzazi, mtoto na mwalimu. So wote washirikiane, waeleze watoto kwamba nidhamu ni kitu ya maana shuleni, kwa sababu bila nidhamu hata masomo pia hayatakuwa na maana.